Naam, swali lingine linasema mimi nimempa mtu hela akafanyie kazi husika, halafu yeye akaenda kufanyia kazi zingine, kazi ambazo zinamletea maslahi yeye mwenyewe. Nikimuuliza hiyo hela kama imeshindikana kufanyia kazi niliyoagiza, basi nirudishie ili nifanyie mambo mengine, ikashindikana, ila baada ya kupita miezi kadhaa ndio ananambia anirudishie hiyo hela. Swali, hiyo hela nikidai na faida ya kufidia hiyo hela kutokana na kuchukua muda mrefu inafaa? JAWABU ni kwamba si kwamba utachukua faida kwa sababu ya muda mrefu. Hapana, bila shaka nyinyi mlikubaliana kwamba faida mgawane vipi, faida mgawane vipi. Kwa hivyo kama mmekubaliana faida robo yake robo zako robo tatu, basi ni hivyo. Faida nusu kwa nusu itakuwa ni hivyo, atakachukua faida yote atakayoipata. Kafanya kosa kwenda kufanya biashara nyingine. Kwa maana hiyo, katika hukumu za mudharaba, yani biashara namna hii ya kumpa mtu pesa afanyie kazi, ikiwa mtu utampa kazi maalumu, ikiwa hakuifanyia ile kazi ile akafanya nyingine, basi inakuwa yeye majukumu ni juu yake. Pesa ikipotea inabidi lazima ilipe. Huo unahesabiwa ni katika jumla ya uzembe. Umefahamiana? Hali kadhalika ukimpa sharti kwamba afanye kazi katika mji maalumu, akaenda miji mingine, basi ikipotea pesa inakuwa jukumu lake. Kwa hivyo faida ni yenu pamoja kwa mujibu mlivyokubaliana tangu mwanzo. Kosa lake kwenda kufanya kitu kingine ni kosa. Umefahamiana? Kwa hivyo faida mtagawana kwa mujibu mlivyokubaliana tangu mwanzo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.